Da, hiyo siku nilikuwa na njaa tu, alafu mfukoni na buku tu basi. Da, nikasangwa nikisanga kwa machacha hapo, nikafanya mazingira nipate msosi mie. Da, ila kama unavyojua buku hainitoshi, buku ndogo, mimi sishibagi ujue. Haya, nikafika kwa machacha pale, nikakutana na mademu kibao, yani mademu shazi. Si unajua mimi mluguu napenda sifa. Kwanza nikasimama kwanza kama mtu mwenye hela hivi, kumbe lo, kumbe kidampa tu. Nikaanza. Kila punde si punde nikatazama chini. Hi, nashangaa kutana na buku. Ah, nikasema buku ya mfuko wa kushoto huu. Nikikuta na buku inakuwa shilingi ngapi? Inakuwa 2000. Sasa nikachukua ile buku nikaweka wapi? Kwenye mkono wa kulia. Yaani kwenye mfuko wa kulia. Nikaikandiche ikatulia pale. Acha nianze kuagiza. Yaani kipindi hicho kiagiza msosi wa 2000, we bosi.
Yani kipindi hicho msosi wa buku mbili, mlima mlima kitonga yani. Sio sasa hivi, misosi yena buku mbili. Msosi mgumu kama kesi ya Nifa. Aha, sasa pale nikaagiza agiza pale makorokocho makorokocho, madikodiko kibao kama yote. Michuzi mixer jagi unaambiwa yani pale kaletwa. Mzee nikala, nikawa nakula, nimekula, nimekula pale. Huku walimu wakaanza kunishubukia pale. How are you? Where are you come from? What is my name? Piga king'eng'e sana yani. Umeona nakula, nakula pale nimetulia pale. Sasa unajua kukiwa kuna watu wengi, hauli ukamaliza mbele za watu. Lazima unakula kula afu unabakisha bakisha kidogo ili mradi uonekane nini? Kijana mwema. Si unaelewa zile pale zile. Sawa. Nikamaliza panga pamoja nikanawa. Nikasema ngoja ninuke sasa, nitoe hela ya watu. Umeona sasa eh? Ile nasema nitoe buku mfuko wa kushoto. Nakuta hakuna chochote, yani nasi. Nabidi nitoe mikono sasa nishike kiunoni. Nikasema halo, mama Musa akijua sina hela mie. Huyu mama Mwita anaga dogo, hata nifita mura. Labda nimeingiza vibaya, nikaingiza kwa mara pili unaambiwa. Nini uingiza mkono? Kumbe swali imetoboka. Mpaka nikaanza kushika na kengele zangu mwenyewe. Nikasema lo, leo nimeyamunya haya. Naingiza mkono wa kulia, natoa buku, buku ipo moja. Nikasema Mungu wangu, nimeagiza vyakula vyote hivi, alafu na buku tu. Nitamwambia nini mama muuza mie na watu walionizunguka hapa? Kumbe ile buku niliokota pale mgawani, nilidondosha mimi mwenyewe, ilidondoka kwenye mfuko wangu wa suruali mpaka chini miguuni. Mimi sikujua, nikajua mtu baki kadondosha ile hela. Acha nianze kujinadi mie pale kwa nderemo na vifijo. Leta msosi, leta msosi. Kumbe hela ile ni ya kwangu mimi mwenyewe. Ile ile buku tu maskini Mungu ilikuwa mfukoni. Nikasema hapa leo namwanzia wapi huyu mama Chacha Mwita? Umeona? Nikasema nisubiri watu waondoke ondoke. Ili maana nikashangaa nita. Pote maranya mura. Unajua kilitokea nini? Walinitandika. Mwenye ubwabwa alichukua nipaka usoni. Yaani kawa nimepaka filter hivi jamani. Yaani kama nimepaka losheni. We, yani walinikanda, walinitandika wanavyojua wao. We, wakuli ya noma. Wale mama ntilie. Ah, yani kama waliambizana, mwenye ugali, mwenye nini, paka usoni pote. Nilivyotoka hapo, oh, yani nilikuwa kama mwandambo. Ah.
Hakuna. Ashindwe. Engane tapyeso. Ikutei ko nyimbo.